الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuko katika kumkumbuka na kumweleza na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika mwezi aliozaliwa mtume mtukufu kama huyu. Tulizungumzia khutba iliyopita kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kuwa kuzaliwa kwake ndo ulikuwa kutoa umma katika giza, kuwa kuzaliwa kwake ndo ulikuwa kuja kwa mabadiliko, kuondoka kwa dhulma kuja kwa uadilifu, kuondoka kwa unyanyasaji kuja watu kuishi na huruma na rahma baina yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutimiza ujumbe na mission tukufu kama hiyo, kabla kukabidhiwa rasmi ujumbe huu akiwa miaka 40, alizaliwa akaishi miaka 40 kabla kuja kueneza sera yake ama ujumbe wake. Tufahamu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi katika mgongo wa ardhi hii miaka 63. Miaka haya 63, miaka 23 peke yake ndio alikuwa amepawa utume rasmi, ametawazwa kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhahirul ardh, na akakabidhiwa kazi kuwafanya da'wa. Kabla haya 23 mtume ameishi miaka 40. Miaka 40 haya yalikuwa na kazi gani? Ikiwa mtume amekuja kuleta ujumbe, Allah alikuwa aweza moja kwa moja amezaliwa moja kwa moja akamkuza kwa haraka haraka, pengine akifika miaka 15 20 kabisa ambaye wewe ni nabii, nenda ufanye da'wa. Yawezekana ilikuwa ambapo ilikuwa ndio kazi kubwa yake ni dawa. Kwa hivyo ilikuwa umri wake mwingi uende katika dawa, lakini ukiangalia umri wake katika asilimia pengine zaidi ya 50, pengine asilimia ndogo, one third ndio kwamba ilikuwa katika dawa, two thirds ilikuwa bado hafanyi dawa, kwa maana kwa dawa kwa dhahir, kualika watu katika Uislamu. Haya miaka 40 kulikuwa na kazi gani? Ama kulikuwa na umuhimu gani Allah kusubiri mpaka apite muda huu kisha ndo apawe utume sallallahu alayhi wasallam? Ulama watuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miaka haya 40 alimwandaa mtume wake kwa majukumu makubwa ambayo atakuja kumpatia. Alimlea na akamfanya awe tayari kwa uzito wa wahi atakaoteremshiwa, kwa uzito wa majukumu atakaokuja kupaa ulimwengu mzima. Ikawa hakuna budi huyu mtume aandaliwe, afanye preparation, alelewe, afundishwe, kwa lugha ya leo afanyiwe capacity building, yani ajengwe kimaarifa, asomeshwe, kwa lugha ya leo awe qualified kwa ile kazi anayotaka kufanya. Kwa sababu huwezi tu wewe kuinuka, mimi nataka kuwa mwanabiashara ukaanza kufanya biashara moja kwa moja. Mimi nataka kuwa ustadhi nikawa ustadhi moja kwa moja. Mimi nataka kuwa daktari nikawa lazima uende usomee, lazima usomeshwe, lazima ulelewe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimuujiza afanya anayotaka yeye, na hiyo kimuujiza ilikuwa aweza akamfanya Mtume Muhammad sallam haraka haraka akawa mtume, haraka haraka fanya dawa miaka 50, miaka 13 shabalighi, miaka 50 fanya dawa. Lakini la, alhikma alilahia, hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ataka mtume apitie natural process, yani Procedure za kawaida watu wote wanazopitia. Afunzwe, alelewe, ajaribiwe, akuzwe, aangaliwe kama yuko tayari, kama ashaiva tayari, ndio abandike yale majukumu ambayo kwamba atakupawa. Ndio mimi na wewe leo tukitaka chochote kufanya, tuchukue funzo kwanza, tusome kwanza, tupitie experience kwanza, tufanyiwe internship kwanza, tufanyiwe kadha na kadha, mpaka wewe uonekane huyu kweli yuko qualified kufanya kazi kama hii. Na kuwa mtume kuwa qualified, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumqualify kabla hajazaliwa, ameanza kumchagua na kumwandaa ili akubalike katika ardhi kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kumchagua kwake kabla kuzaliwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemchagulia wazazi wema, amemchagulia wazazi watukufu, amemchagulia wazazi wasafi ambao kwamba hawamtukanishi yeye. Leo ukija ukiwa umezaliwa ni mwanaharamu, umezaliwa na mlevi, umezaliwa na fulani mlaji haramu, hata ukawa mzuri vipi, mwisho utafanya nini? Babako si ni yule wewe, au sio? Babu yako si alikuwa fulani wewe? Kwa hivyo ile inaweza kuwa mara nyingine ni pingamizi ya wewe kufanya nini? Kukubaliwa, japokuwa wasema kitu cha sawa, waeneza kitu cha sawa, lakini kwa sababu babako ana ila au mamako ana ila au babu yako ana ila, ukaambiwa wewe utatuambia nini? Babako tumjua sisi, babu yako alikuwa kadha. Kwa hivyo katika maandalizi ya kuandaliwa mtume, jambo la kwanza akachaguliwa asli njema, akachaguliwa watu ambao kwamba itakuwa hawamtukanishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwenyewe akasema kwenye hadithi akieleza wazazi wake, akasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi hasan, asema kharajtu min nikahin, mimi nimetokamana kutokamana na ndoa za halali, nimetokamana na asli ambao kwamba hawakufanya kichafu maisha yao. Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetokamana na nikaha, babangu Abdullah na mamangu Amina, babu yake Abdul Muttalib na mamake Abdullah, babu yake kwa Amina Wahab na mamake Amina. Hawa wote akiwa mmoja ni Fatma binti Fihr na mwingine ni Barra. Hawa wote ukiangalia na ukienda juu na juu, wote kharajtu min nikahin, nimetokamana kutokamana nikah. Walam akhruj min sifahin qattu, katika riwaya akasema si hawa babangu na mamangu, min ladun Adam, kutokamana babangu nani? Adam, ila an waladani abi wa ummi, mpaka nizae babangu na mamangu. Yani kutoka Adam alayhi salam, kupitia Adam na Hawa na Habil na Nashir na mpaka Nabii Ibrahim mpaka Nabii Ismail mpaka Adnan mpaka wote kufika mpaka kwa Saidina Abdullah, wote hawa wamepita kwa nikaha na hakukutana na uchafu wowote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema Al-Imam Al-Busiri rahimahullah ta'ala, hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin, Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhia Mtume Muhammad wazazi wake kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallam. Yani wazazi wake wamehifadhiwa wasifanye machafu, si kwa sababu yao, karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya huyu Muhammad au apate kutukuka. Wazazi wake wametukuzwa kwa sababu yake Mtume Muhammad sallam. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada saunan lismihi, babu zake, babake, babu zake watukufu. Kwa nini? Saunan, ili jina lake lisitukanike, asitajwe akitaja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik ibn Nadar ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, sallu ala Rasulillah. Hawa wote wakitajwa mpaka Adnan, asitajwe mtu kwa uchafu, asitajwe mtu kwa ubaya, saunan lismihi. Akasema hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu alamjada saunan lismihi taraku sifaha, wamewacha wote wazee wake uchafu. Falam yusibhum aruhum, hawakupatikana na aibu yoyote, min adamin wa ila abihi Ya haya ni maneno ya Busiri, lakini ndio maneno ya Mtume aliyotangulia. Akasema kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adam ila an waladani abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maneno ya wanazuoni asli yake imetoka kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuandaliwa kwanza ni kuwa apae wazazi watukufu, na ukizungumza nasaba ya Mtume yani haina mwisho, nasabun tahsibu alula bihulahu, yani nasaba ambayo kwamba imetukuzwa imetukuka, haina kasoro wala haina ila, sallallahu alaihi wasallam. Allah akamwambia kwenye Qur'ani, wataqallubaka fi sajidin. Katika tafsiri watuambia kuwa wazazi wake wote ni katika watu wenye tauhid, watu wenye kumpokesha la ilaha illa Allah. Ya kwanza hiyo. Kuandaliwa kwa pili, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletwa katika ardhi, ameletwa katika umbo ambalo kwamba mtu yeyote atampenda. Umbo lake ukimwangalia wewe utampenda, na mtu mwenye kupendwa ni rahisi kufatwa. Sallallahu alaihi wasallam asema, masahaba wasema kana sallallahu alaihi wasallam idha surra, akifurahika, istanara wajhuhu, uso wake wang'ara, kaannahu qit'atu qamar sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifurahika, akiambiwa jambo la furaha, uso wake ukinawiri, ukiangalia ni kama full moon unavong'ara sallallahu alaihi wasallam, zaidi yake. Ndio Saidina Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu wardah, kabla kusilimu kwake alipoambiwa sisi tuna mtu taka umtukane, umtungie mashairi ya kumtukana na kumtia aibu, akawaambia wacheni nimuone ndo nijue nitamtukana pua ama mdomo ama masikio, nimtukane wapi? Wacheni nimuone nijue nimtukane wapi. Akaambia basi simama mahali fulani, atapita masaa fulani. Akipita akimwona, akawaendea Makureishi akawaambia, wa ajmalu minka lam tara qattu ainun ama aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sallu ala rasulillah. Kwa hivyo akaandaliwa kwa umbo zuri. Yule anayetaka kumtukana hana pa kumtukana, hana pa kumtia ila, isipokuwa yule kwamba yeye kusudi ajitia pazia macho hata kuona uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Hassan bin Thabit, uzuri kama huu maisha yangu mato yangu hayajawahi kuonapo, na mzuri kama huyu hajawahi kuzaliwa. Ulida alhabibu wa mithluhu la yuladu sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezaliwa na mfano wa mtume hazawi wala hazaliwi, kama vile Allah laisa kamithlihi shay'un katika uungu wake, na Mtume Muhammad laisa kamithlihi shay'un katika utume wake sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mfano wake mtume. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharu lhusni fihi ghairu munqasimi sallallahu alaihi wasallam. Akaandaliwa kwa uzuri, kwa sura nzuri. Jambo la tatu, Allah akamwandaa kwa tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume akaandaliwa kwa tabia nzuri nzuri. Tena ikawa mtume ndiyo mwenye kuweka mizani, kitu gani ni tabia nzuri, kitu gani tabia mbaya. Asema mwenye kusema, waqad tu'li al-makarimu qadra qaumin wa ya'lu fika qadru al-makrumati. Watu wakiwa na tabia nzuri, wale watu hupanda juu kwa sababu ya zile tabia walizokuwa nazo. Yani leo ukitaka kujua fulani ni mzuri, utamlinganisha ni mkarimu, ni mcheshi, ni kadha, yani ni shujaa, ndo utampandisha na kumshukisha kulingana na ile, yani tabia ndiyo rula. Lakini akasema wayalu fika qadru almakrumati, wewe ndio rula wa tabia sallallahu alaihi wasallam. Yani ukitaka kujua ukarimu ni kitu kizuri, je, mtume alikuwa karimu ama si karimu? Ukitaka kujua ushujaa ni sifa nzuri, mwangalie. Yani ukitaka kujua tabia fulani ni nzuri, mwangalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani zile tabia zapata utukufu kwa sababu mtume alikuwa nazo, si kuwa mtume atakuwa na tabia sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin, akaandaliwa nasaba nzuri, family nzuri, asli wasafi, Hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba itikadi Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa mamake na babake na wazee wake wote ni najuna katika ahlul janna radiyallahu anhu ajma'in. Umbo lake akapawa umbo zuri, tabia zake akapawa tabia ambazo kwamba watu wote wampenda, wakimwita wenyewe as-sadiqul amin. Abu Sufyan alipokwenda kwa Hirakla mfalme wa Rum, akataka Hirakla amsaidie dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hirakla akamwambia huyu mtu maswali mengi nitakuja kueleza kwenye hotuba nyingine. Swali moja ambalo kwamba linasibia na maudhui yetu. Je, mshawahi kumtuhumu na urongo kabla hapa? Akasema la. Akasema ikiwa hakuwasemea nyinyi urongo atamsemea Mungu urongo? Ikiwa nyinyi hakuwasemea urongo baina nyinyi kwa nyinyi atamsemea Mungu urongo? Asema haiwezekani. Na hadithi ndefu insha Allah taala tutakuja kueleza. Alhasil ni kuwa alikubalika ukweli wake, tabia zake, huruma yake. Ndio mpaka Sayyidina Khadija alipopewa mtume utume, alipobabaika akamwambia innaka latasilu rahim wa tuqri dhaifa wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawaibi ad-dahri, wewe waunga kizazi. Bado si mtume, aunga kizazi. Bado si mtume, akirimu wageni. Bado si mtume, yeye mtu mwenye shida amsaidia yeye. Mtu ambaye kwamba amekatikiwa na safari, yeye ndio mwenye kumsaidia. Bado si mtume. Makureishi walipogombana wakati wajenga Kaaba, mtume bado miaka 5 ndo awe mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakagombana Hajarul Aswad tuiweke wapi? Wakasema atakayekuja hivi sasa ndiyo atakaiweka. Akiingia, ameingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema radina bika hakaman, tumekubali. Ingekuwa ni mwingine akasema huyu ana kadha. Manake alipoingia mtume hawakuona kidole cha kunyosha cha makosa, wakasema huyu ndo aweza na atakavyohukumu tutaridhia. Mtume akaja kwa hikma yake akaweka kama ni ngozi kama ni kitambara, ikawekwa jiwe, kila moja akashika na yeye mkono wake Mtume sallam akaweka jiwe kama lile mahali pake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah alimwandaa mtume. Kando na haya, mtume alipozaliwa alinyonyeshwa, alizaliwa ni yatima kwanza. Walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwali almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullah. Mtume alipokuwa tumboni kwa mamake miezi 2, bado yuko miezi 2, babake alifariki Madina. Hajamaliza miaka 6 mamake amezaliwa yatima. Huku kuzaliwa yatima ni kuandaliwa pia, kuandaliwa pia kabla kunyonyesha. Huku kwa yeye ni yatima tayari ni hikma Allah ataka kumwandaa, manake asileleke na baba na mama. Leo ukiangalia katika ulimwengu watoto, watu wasema wale wanaoleleka mayatima sana sana, akiwa mhuni atakuwa mhuni mbaya sana, lakini wenye kufaulu wafaulu vizuri sana, kwa sababu amezoea kujitegemea mwenyewe. Wengi ukiona watoto kwamba wamefaulu utaona hawana baba, ni mayatima. Kwa hivyo Allah akajalia Mtume Muhammad ni yatima, hana baba hana mama, lakini uyatima wake Allah akamchunga. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani akimwambia Mtume Muhammad, alipoona mimi Mungu ameniacha, hana amenikatia wahi, akamwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Amwambia mimi wewe ulikuwa yatima, mimi nikajalia Halima akakushika, Amina akakulea, baada yake Abdul Muttalib, baada yake Abu Talib, hawa wote nimewaandaa wakusimamie wewe. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan, ulikuwa hujui cha kufanya, watu waabudu masanamu, watu waabudu upotofu, wewe hukuabudu hayo yote. Hakuna mahali Mtume sallam alikwenda akasujudia sanamu, wala hakuna mahali Mtume sallam alionekana katika ubarobaro wake kwenye madisko ya Maka iliyokuwa Maka. Maka kulikuwa na madisko na maklabu, vijana wakikesha na mangoma na wanawake katika, lakini mtume hajawahi kuonekaniwa sehemu hii sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile wajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna, huna pesa, huna matumizi, huna namna, akakufundisha kufanya biashara, akakuelekeza kuchunga mbuzi, akakuelekeza kufanya biashara. Baada ya bidii yako yote akakujalia sababu Khadija radhiallahu anha akaja akakusponsor, akawa mwenye kunusuru katika da'wa yako.
Kwa hivyo ile kuwa yeye ni yatima aandaliwa ili awe huruma, ajue kuna maskini, ndio fa amma yatima. Baadaye ukija ukiwa wewe ukiona yatima ndo uwe na huruma naye. Ndo leo wanasiasa wengi ambao hawakupitia shida hajui shida ya maskini, na bahati mbaya wengine wamepita shida lakini pia nao wasahau. Ndo Mungu asema fa amma yatima, wewe ulikuwa juzi ni maskini, leo kuna maskini wenzako, si wasahau. Fa amma yatima fala wa amma saila fala tanhar, yule mwenye kuomba usimkwe, kama huna mpe kitu, mpe maneno mazuri, usiwe mkali ukamkaripikia ukamtukana. Fa amma saila fala tanhar. Kwa hivyo akaandaliwa yatima ili awe moyo wa huruma, ajue kwa maskini, ajue hali za watu wasiojiweza, akaandaliwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Leo ingekuwa amelelewa katika mapalace na kadha na kadha, asingejua hali za watu ambao kwamba ni wanyonge sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa ni yatima akanyonyeshwa nje ya kwao, ameonyeshwa na Halima Saadia. Ulama wasema Mtume amepelekwa kwa Halima kunyonyeshwa, ilikuwa ni badia, yani mashambani huko Mtume. Kwa nini? Kwa sababu kule mashambani ilikuwa mtoto maziwa yako very healthy ya mama, mtoto anakuwa na afya nzuri, hadhalika vizuri. Leo angalia walioleka Mombasa ama wanaoleka Nairobi na wanaokuja kutoka mashambani, wazee si wazee wale, vijana si vijana, si vijana wale. Leo vijana wa huku na vijana wa kule hawako sawa, wala wazee wa huku na wazee wa huko. Mzee mwenye kutembea kwenda shamba kurudi na mwenye kula vyakula hawi. Kwa hivyo Mtume akapelekwa kule kulelewa na maziwa ya afya na akhlaqi za ushujaa, awe shujaa sallallahu alaihi wasallam. Pia apate lugha nzuri ya Kiarabu, kwa sababu kule ndio lugha ime. Leo Mombasa kuna lugha ya Kiswahili, maneno mawili matatu ya Kizungu, lakini nenda huko kuna watu wengine, mashaka wengine wa kutoka huko wakizungumza, mtu kwenye TikTok anambia hebu tueleze maana hii Kiswahili, ataka kujua maana yake, kwa sababu hatujui Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili yapotea katika vile lugha ya Kiarabu. Alipokuwa Maka kuna watu waja kutoka Sham, wengine waja kutoka Misri, waja kutoka India, waja kufanya hija, waja kufanya biashara, lugha ikawa yachanganyika na wasokuwa Waarabu, Mahabasha na nani. Kwa hivyo kupelekwa kule kwa Halima Saadia ilikuwa kumfundisha Mtume lugha fasaha ya Kiarabu sallallahu alaihi wasallam. Yote ni masomo, si masomo haya? Mtume asomeshwa, alelewa, yuandaliwa kwa ujumbe wake ambao kwamba atakuja kupawa. Baada ya kutoka Halima Saadia akaja katika sira tuambia Mtume akapasuliwa kifua chake sallallahu alaihi wasallam, ukatolewa moyo wake, ukaoshwa na maji ya Zamzam. Yote haya ni yani spiritual preparation, kiakili, kinguvu, ameandaliwa kila njia, ruhi, jasadi, aqli, atifi, kwa njia zote Mtume ameandaliwa sallallahu alaihi wasallam. Ndio wasema kwa Kiswahili, ukiona vielea ujue vimeundwa, havikuja tu hivi hivi kwa Mtume akuja amekuwa Mtume. Mtume alilelewa akasomeshwa, mwenyewe akasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza kwa Halima, kwa mamake, mama akafariki, akamchukua babu yake Abdul Muttalib. Babu yake Abdul Muttalib akimchukua alikuwa ni kabiru qaumihi, akakaa naye miaka 2 katika vikao vyake na Makureishi. Akikaa Abdul Muttalib, Mtume yukaa pale pale, akapata kusoma uongozi, leadership. Mara nyingine kabla hujapewa uongozi, kwanza ambiwa njoo ufanye daktari mkubwa kazi, sio ukaenda utafanya chini ya internship, maana yake wafanya kazi chini ya mtu ambaye kwamba ni professional. Kwa hivyo akawa yeye akaa na babu yake Abdul Muttalib kwenye vikao vyake, yuwasoma akiwa ni mdogo bado, yuangalia babu yake afanya vipi, ahukumu vipi, azungumza vipi. Haikuwa muda mrefu, miaka 2, babu akafariki. Akaja Abu Talib akamchukua. Abu Talib akimchukua, ilikuwa si kama babu yake Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mwenye chake. Abu Talib alikuwa mwenyewe ana maskini, ana watoto wake Jaafar na Ali na Aqil na Talib, watoto wanne hawa, Talib, Aqil, Jaafar na Saidina Ali, wote walikuwa watoto wake. Walikuwa hawa watoto mwenyewe akipata tabu katika kuwalisha, katika kuwaangalia. Alipomchukua Mtume, nyumba yake ikaja baraka sallallahu alaihi wasallam. Wasema wenyewe, tulikiwa siku twala Mtume yuko nyumbani sahani moja, twala twashiba. Siku Mtume hayuko, kila mmoja mvuta mvuta, tuondoke, kila mmoja na hii kuanzia Halima. Halima alipomchukua Mtume sallam, ilikuwa punda wake ama ngamia wake amekonda, hana nguvu, watu akienda safari abakishwa nyuma.
Maziwa yake hayana mani, kifua chake hakina maziwa ya kutosha. Alipomtukua Mtume sallam, mbuzi wake zilipata afya, mbuzi zake, yeye mwenyewe alipata afya, punda wake alipata afya. Anapopita yeye ardhi inageuka kuwa khadra. Yote kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib akaona baraka hii. Mtume alipokomaa kidogo tu akaona mimi acha nimsaidie ammi yangu, akaanza kuchunga mbuzi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu illa wara'a al-ghanam, hakuna mtume aliyotumilizwa na Allah isipokuwa alichunga mbuzi. Akaulizwa na wewe? Akasema wa ana, na mimi pia nimechunga mbuzi. Akasema kuntu ar'aha fi Makka biqararita, nikiwachunga mbuzi katika Makka kwa malipo mapeni kama pesa, yani pesa 8, pesa za ndururu za kutoboka hizo kwa lugha hiyo wakati huo. Ukiangalia hii kuchunga mbuzi ndani yake kuna hikma nyingi. Mtume Mola yuamwandaa kwenye kuchunga mbuzi, nataka subra sana. Mwanzo haswa weather ya Makka, si kwetu huko Makka jua kali, majabali, mavali, panda shuka, si nyasi ziko kila mahali, utoe huku upeleke huku, na mbuzi ni hao, hawali haraka haraka, mbuzi wala kwa mapozi wala kwa taratibu. Subra, tawadhu. Ukimwona mchungaji mbuzi wa mavazi yake kwa vipi, jasho liko vipi, afundishwa tawadhu sallallahu alaihi wasallam, afundishwa ushujaa katika kuchunga mbuzi, aweze kupatikana na simba na fisi, aweze kuwalinda wale mbuzi wake kutokana na wanyama watakaokuja kuattack. Kwa hivyo mambo mingi wasoma sallam katika kuchunga wale mbuzi, ndo baadaye waandaliwa baada ya kuchunga ghanam, kuchunga umam sallallahu alaihi wasallam, kuchunga umma wote kwa wachunga yeye sallallahu alaihi wasallam. Akatoka katika kuchunga mbuzi akaingia kwenye biashara, akafanya biashara, akafanya relationship, akajua na watu, ile biashara ikamletea ndoa, akaingia katika maisha ya ndoa, akazaa watoto, kote huko kuandaliwa mpaka mwisho akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuandaliwa kwake mwisho ili hasa kumaliziwa, akasema hubbiba ilayya alkhalwa, akawa apenda kuji isolate, kukaa peke yake peke yake. Ameona yale machafu Makka yanayofanyika, ushirikina, kuabudu masanamu, kuuawa wanawake, kadha kadha yanayofanyika, akawa haridhiki nayo, lakini hana mwongozo, hajui nifanye nini. Akaona madamu sijui nafanya nini, na mimi naona haya ni machafu, akakaa mbali na yale machafu. Kana yataabadu fi ghari Hira, akaenda kwenye ghari Hira takriban tuambiwa miaka 5, akawa ajifungia pale kila mara, akienda kozi miezi 2 akirudi, akienda miezi 3 akirudi, akienda muda kadhaa, akienda akichukua chakula chake ama mke wake akimpelekea chakula chake, akifanya ibada pale, afikiria mimi nitafanya nini kubadilisha umma kama huu, mimi nitafanya nini kutoa watu katika upotofu kama huu, sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomteremshia iqra bismi rabbika alladhi. Kwa hivyo tunaona kabla iqra ilikuwa kwanza istaid, ilikuwa kwanza kuandaliwa. Huyu mtume hakuambiwa tu nenda soma Qurani hapa, nenda kufanya dawa. Alichaguliwa wazazi wasafi, akapawa tabia safi, akapawa umbo safi, akafundishwa kazi, kujitegemea mwenyewe. Mtume alifundishwa, akaambiwa achunge mbuzi, akachunga mbuzi, akafanya biashara, ili akija dawa yake isiwe dependent kwa yoyote mwingine, awe na qaul hur, azungumze anachokiona ni sawa. Manake ikiwa huna kitu utaletewa ofa kila siku. Onaje swala ya mtume hii yafanya hivi, punguze sauti swala ya mtume, istighfar hii fanya hivi, tufanyie hivi. Lakini sasa ikiwa wewe ni njaa na ni ndaa, sema haina neno, wacha badala ya tatu tazifanya mbili. Tena wenyewe wakija hawakuambii ondoa, punguza sauti tu, mimi najua ni nzuri swala, lakini punguza sauti peke yake. Sasa ikiwa wewe huna namna, wategemea chao wanachokupatia ama una tamaa na chake, utasema ikiwa khilafu masala na khilafu, acha tufanye, tufuate hii pia ni kauli ya watu wengine, acha tufuate ile kauli ya watu. Dini ni rahma, tufuate tuungane tusi. Bado shaambiwa kwa mwezi takupatia kitu kadhaa, ama mtoto wako utampatia. Na hii kwa nini? Kwa sababu kwa hivyo mtume aliletewa ofa, aliambiwa tutakupatia ufalme, wewe ndio utakuwa mfalme wetu.
Lakini hii dawa achana nayo. Mtume akamwambia nini? Law wada'u shamsa fi yamini wal qamara, jua likiwekwa hapa la, yani manake leo watanipa ulimwengu wote, si Maka peke yake. Leo mtanipa mimi tawale ulimwengu wote, ma taraktu hadha al-amra hatta yutimmahu Allah subhanahu wa ta'ala, sitoacha hili jambo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alitimize. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal-islam, sisi Mtume SAW sallam Allah amemchagulia future ya miaka 23, akamwandaa miaka 40. Mimi na wewe vijana ama wazee, una mtoto una kadha, wataka huyu kijana kesho awe kiongozi aina gani katika maisha? Wataka awe na role gani katika maisha? Umemwandaa vipi? Umemwandaa vipi? Mtume sallam ametamayaz katika watoto wake bisidqi wal amana, ametamayaz biliffa wal kasb wa kasb alhalal. Amejulikaniwa Mtume kama kijana mwaminifu mkweli, kama kijana mwenye kukaa mbali na machafu, kama kijana mwenye kujitafutia riziki yake kwa mikono yake mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Amejulikaniwa kama kijana mwenye tabia mzuri. Sisi tuko wapi na haya? Sisi ndio tunatarajiwa kuongoza umma huu, balighu anni walau. Sisi ndio tutarajiwa kutoa watu katika ukafiri kutia katika Uislamu. Sisi ndio tutarajiwa kuwaongoza waliopotoka katika Uislamu. Sisi ndio tutarajiwa kuongoza hata wasiokuwa binadamu. Je, tumejiandaa? Ama je, twawaandaa watoto wetu kwa tabia kama hizi? Ama sisi leo ukiona mtoto wako amekwenda amemkoni mwenye kibanda, waona huyu ndo mjanja, huyu ndo ajua, huyu ameshachanuka. Yule anayekuja ameenjoliwa na huyu ana, yani yule ajua kuiba, wamuona huyu amechanuka. Yule ambaye kwamba ni mkweli mkweli, wamuona huyu zuzu, bado hajajua dunia, hajajua ulimwengu huyu, au sivyo? Yule hajui kusema urongo, maskini huyu, yuko wapi huyo? Yule mwenye kusema urongo anaonekana huyu mjanja, huyu aenda na maendeleo na ulimwengu unavyokwenda. Tumwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amezaliwa, baada ya kuzaliwa akaandaliwa, akaundwa. Ndivyo alivyoundwa, kuanzia kuchaguliwa wazazi wasafi mpaka kupendekezwa kufanya khalwa. Na inshallah taala Mola subhanahu wa taala atujalie, katika khutba inayokuja tutazungumza sasa ashapawa utume, utume wake alipropagate vipi. Mola subhanahu wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.